Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa hapa Tossy TV Network, na ukiwa nami Baraka Tossy, na tupo katika somo la 5. Na haya masomo ni masomo ambayo tunajikita katika kuingia ndani, kuchunguza Biblia, kusikia nini ambacho Mungu anahitaji kutufundisha kila wiki. Leo tena tutakuwa pamoja katika kuangazia kichwa kinachosema jinsi ya kujifunza Biblia. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia wasaa huu wa kujifunza maneno yako. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Isaya 55 fungu la 11. Nalo limeandikwa, nitatumia Kiswahili cha kisasa: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitarudi bure, bali litatimiza nitakalo, nalo litafanikiwa katika jambo lile nililolituma. Watu wa Mungu walioandika Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Lakini sio hao tu. Wale walioisoma Biblia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu walielewa vizuri sana nini ambacho neno la Mungu lilikuwa linawahitaji wafanye. Tuna mifano mingi ya wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa wakisikia maneno ya Yesu, lakini pia walikuwa wanasoma na kujifunza katika chuo cha manabii, vitabu vya kina Isaya, Zaburi, na kwa kweli kwa sababu walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu walijifunza sana na wakaelewa zaidi kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia wao kujifunza. Kimsingi katika Biblia kuna vitu vya thamani, kuna mambo muhimu sana ambayo kwa wale ambao wanatazama juu juu ni ngumu kuyapata hayo mambo. Ndio, ukiwa unajifunza Biblia kwa haraka haraka au kuangalia kwa haraka haraka utapata mambo kadhaa, lakini kuna mambo ambayo hayahitaji haraka, yanakuhitaji utulie, umwombe Mungu, ukae, ujifunze taratibu, si kwa harara wala si kwa pupa. Ndipo utakapoweza kuyajua hayo madini makubwa ambayo Mungu ameyaweka katika Biblia. Na Mungu anatamani tuyafahamu hayo madini, lakini cha kusikitisha ni kwamba tunatumia muda mchache sana kujifunza neno la Mungu, au tunatumia uharaka zaidi kujifunza neno la Mungu pasipo kutuliza mawazo yetu, pasipo kukaa na kutafakari nini ambacho fungu moja baada ya lingine linatufundisha. Biblia inatusii tuwe kama wale Waberoya ambao walijifunza maneno ya Mungu taratibu, walichunguza Biblia vizuri kabisa, na kwa kweli walijifunza mambo mengi. Juma hili tunaangalia namna gani tunaweza kujifunza Biblia, namna gani tutaweza kuijua hii Biblia ambayo tutakapoifahamu tutaweza kumjua Mungu zaidi, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema anatamani watu wake wamjue zaidi na zaidi. Na kwa sababu tutakapomjua Mungu tutafahamu siri ya tabia yake na tutajua namna gani na sisi tunaweza tukaishi kwa tabia hiyo hiyo ya kimungu. Juma hili tunaenda kuangalia jinsi ya kujifunza Biblia. Hiyo ni mada kubwa ya kwanza ambayo tutaangalia, lakini mada kubwa ya pili tutaangalia faida za kujifunza Biblia. Sasa tukianza na jinsi ya kujifunza Biblia, tutaangalia hapo mambo makubwa matatu. Tutaangalia ni wakati gani sahihi wa kujifunza Biblia, lakini pia tutaangalia ni eneo gani sahihi au zuri zaidi katika kujifunza Biblia, na baadaye tutaangalia mbinu za kujifunza Biblia.
Lakini baada ya kuangalia hayo mambo, tutakuja tutaangalia faida za kujifunza Biblia. Sasa tukianza na namna gani tunaweza tukajifunza Biblia au jinsi ya kujifunza Biblia, tuanze na wakati. Wakati gani ni sahihi kujifunza Biblia? Huenda hili ni swali ambalo hata wewe umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu, ya kwamba ni wakati gani sahihi wa kujifunza Biblia. Tunaposoma katika kitabu cha Yeremia 29 fungu la 13, tunakumbushwa jambo la muhimu sana. Nitatumia Kiswahili cha kisasa. Neno la Mungu limeandika, mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kumbe Mungu anahitaji tumtafute na tumuone, lakini anatuambia sheria au principle ya kumtafuta ni kwamba lazima moyo wetu wote uwe katika hiyo shughuli ya kumtafuta. Tutakapofanya hivyo, tutamtafuta na kumuona, kwa sababu yeye mwenyewe anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sasa hili ndilo linalotupeleka katika swali lile ambalo nimekueleza hapo mwanzo ya kwamba ni wakati gani mzuri wa kujifunza Biblia. Kwa sababu kuna nyakati zingine ambazo zina ni nzuri sana kwa kulala, lakini huenda ndizo nyakati ambazo ni bora zaidi katika kumtafuta au kujifunza hii Biblia. Na hapo ndipo ambapo lile swala la moyo wenu wote linatakiwa liingizwe, kwamba si kumtafuta Mungu tu, bali kwa moyo wetu wote, ya kwamba moyo wetu wote unatakiwa ujitoe, ujikane katika kuingia katika shughuli hii ya kumtafuta na Bwana. Sasa ni lazima tujue kuna faida gani kwanza kwa kuweka muda kwa ajili ya kujifunza. Jambo kubwa ni kwamba ukiachana tu na wakati gani sahihi, tumekuwa na wakati mdogo sana ambao tunatumia kujifunza neno la Mungu. Yaani unachukua tu dakika 5, 10, unajifunza neno la Mungu, unadhani zinakutosha kuingia ndani na kufahamu madini mengi ambayo yamewekwa katika Biblia. Kumbe kama tunaweza tukatenga saa na kuendelea katika kuchunguza neno la Mungu vizuri, kwamba tuna masaa 24, basi utenge tu hata saa moja kama unashindwa. Lakini kama unaweza basi hata saa 2, kwa maana hiyo saa 1 asubuhi, saa 1 jioni, katika kutafakari maneno ya Mungu, kupitia na kujifunza Biblia kinaganaga, ili tuweze kumfahamu Mungu vizuri zaidi kuliko kutenga dakika 5 tu au chini ya hapo. Zaidi ya yote, tutafaidika zaidi katika kujifunza Biblia kwa wakati wa kutosha. Na tunaambiwa wakati mzuri wa kujifunza Biblia ni wakati ambapo dunia inakuwa imetulia, wakati ambapo hakuna makelele, na mara nyingi ni wakati wa usiku zaidi au wakati wa alfajiri sana. Tutaangalia vizuri Yesu alifanyaje au Yesu alichagua muda gani ambao aliutumia pamoja na Baba yake, hasa katika sehemu ambayo tutaangalia mahali sahihi pa kujifunzia neno la Mungu. Sasa hebu tuje tuangalie ni wapi mahali sahihi pa kujifunza neno la Mungu. Je, niende sehemu gani? Unaposoma katika kitabu cha Marko 1 fungu la 35, tunapewa siri ambayo Yesu aliitumia katika kwenda mahali sahihi, katika kujifunza au katika kutafakari, katika kuomba yeye pamoja na Baba yake. Imeandikwa, tatumia Kiswahili cha kisasa.
Asubuhi na mapema kulipokuwa bado giza. Asubuhi na mapema kulipokuwa bado giza, Yesu aliamka akatoka nyumbani, akaenda mahali pa faragha akaomba. Kumbe Yesu alienda kuomba asubuhi sana, wakati bado giza, wakati bado hakujapambazuka, wakati dunia haijaingiwa na kelele mbalimbali, wala akili haijaanza kuwaza juu ya mapambano, kwenda kufikiria kuhusu pesa na juu ya mambo kadha wa kadha. Huu ni wakati maalum ambao Yesu aliamua kuutumia kwa ajili ya ushirika wa yeye na Baba yake wa mbinguni, yaani Mungu Baba. Kwa hiyo alitafuta mahali patulivu, mahali ambapo palikuwa salama. Na tunaambiwa alienda mlimani. Aliamini hapo ndipo mahali patulivu ambapo hapana ghasia zozote ambazo zinachanganyikana na watu wa eneo lake. Ni vigumu kuzingatia na kusoma Biblia vizuri katika eneo lenye shughuli nyingi au lenye msongamano wa watu, kwa sababu makelele yatakuzuia usiweze kusikia vizuri pale ambapo Mungu anasema. Na tunaambiwa zaidi ya kwamba saa za kwanza au saa za asubuhi na saa za mwisho kabisa za siku, yani jioni, usiku, ni nzuri zaidi katika kutafakari mafundisho ya Biblia pamoja na Mungu, kwa sababu ni wakati pekee ambao akili inakuwa imetulia, akili haijabuguzwa na mambo kadha wa kadha ambayo dunia inatuletea katika akili zetu. Kwa hiyo kiufupi, muda au wakati sahihi ni mapema asubuhi au jioni, wakati shughuli zimeisha kabisa jioni. Au inaweza ikawa wakati mtulivu, kama unatamani kuwa zaidi ya masaa mawili, zaidi ya asubuhi na jioni usiku, basi unaweza ukatafuta hapo katikati mchana, mahali ambapo patakuwa na utulivu, ambapo unaweza ukaongea na Mungu mara tatu, kukamilisha mara tatu kama Daniel alivyofanya. Huo ni wakati, lakini kuhusu mahali ni kuenda sehemu ya faragha, sehemu ambayo haiingiliani na watu wengine, ambapo unaweza ukaongea na Mungu. Sasa hebu tuangalie mbinu za kujifunza Biblia. Kuna mbinu mbili kuu, na hizi mbinu zina vipengele vyake. Tukianza na mbinu ya kwanza, hii ni kujifunza Biblia kwa kina, na huku kunakuwa na hatua kama nne hivi. Hatua ya kwanza ni kuomba kwanza. Kuomba kunafanya nini? Kuna mwalika Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi, awe kiongozi wako na kukuongoza katika masomo yale yote ambayo unayasoma. Na huyu atagusa moyo wako na akili yako ili uweze kuelewa kile ambacho unakisoma. Lakini baada ya hapo kuna kusoma na kuelewa. Unaanza kusoma na kuelewa. Na hapa unachagua mstari au kifungu fulani kutoka katika Biblia, na hiki unakiandika ili kukiweka katika akili ili uweze kukikariri. Unaweza ukakisoma hata mara moja mara mbili. Na hapa unasisitiza zaidi mawazo yako ya focus au yajikite katika hicho kifungu. Na baadaye unaandika mawazo ambayo yanahamasisha hayo mawazo muhimu ambayo unayapata kutoka katika hilo fungu. Lakini ukishaandika hayo mawazo ambayo umeyapata, umeyanakili, ukagundua vitu kadhaa ambavyo umevipata katika hilo fungu, unaomba. Na kwa nini uombe tena hapa? Hapa unamuomba Mungu akusaidie kutumia mawazo uliyojifunza vizuri katika maisha yako ya kila siku.
Na baada ya hapo kumaliza, hakikisha unachukua hayo uliojifunza na kuyafundisha kwa watu wengine. Unatafuta mtu yeyote ambaye unaweza ukamsimulia habari za hayo uliojifunza katika neno, na haya yatakusaidia kuhakikisha ya kwamba unaendelea kukumbuka. Kwangu mimi imenisaidia sana. Nikiachana tu na kujifunza Biblia, hata wewe huenda ni mfano halisi katika maisha yako ya kwamba pale ulipokuwa ukijifunza kitu fulani darasani, mwalimu amefundisha, ukasoma, ukajifunza, unapoenda kumfundisha mtu mwingine kinakaa vizuri na si rahisi kutoka kichwani. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kumfundisha mwingine. Sasa mbinu za pili hapa, hii inatua kama tano. Hii ya kwanza ilikuwa na hatua 4, lakini hii ya pili ina hatua 5. Na hatua ya kwanza unalinganisha mstari na mstari. Unapojifunza Biblia unalinganisha mstari na mstari. Kwa mfano, kuna Biblia ambazo ni rahisi zaidi. Chini pale wameweka mistari mingine ambayo inafafanua au inaeleza zaidi kuhusu lile fungu ambalo umelisoma. Lakini jambo lingine, unaweza ukasoma mstari wa juu na wa chini zaidi kujua maana zaidi ya lile fungu la katikati ambalo unajifunza. Lakini pia hatua nyingine, unaweza ukatumia sura za kujifunza au vitabu vyote au kadhaa. Lakini jambo lingine, unaweza ukajifunza kwa kupitia mada au neno kwa msaada wa vitabu vinginevyo vya kiada ambavyo vitakuongoza. Lakini unaweza ukaangalia maelezo ya kibiblia au kamusi kukusaidia kudadavua kile ambacho unakisoma, na pia soma sambamba na vifungu kutoka kwenye mfululizo wa maandiko ya Conflict of Ages series, yani pambano la vizazi vyote. Pambano la vizazi vyote ambalo limeandikwa na Ellen G. White. Kwa hiyo hizi ni hatua au mbinu mbili maarufu sana ambazo tukizitumia tunaweza tukajifunza vizuri namna ya kujifunza Biblia. Sasa hebu tuangalie Biblia ina faida gani katika maisha yetu, ina faida gani katika jumuiya ya waumini. Moja kwanza, tukianza na kushiriki. Kama nilivyokuambia hapo awali, unaposhiriki kwa watu wengine unahakikisha ya kwamba hilo jambo ulilojifunza linabaki vizuri katika fikra zako. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 50 fungu la 4 imeandikwa, Bwana mwenye enzi kuu amenipa ulimi uliofundishwa vizuri, kujua neno linalowategemeza waliochoka. Ananiamsha asubuhi kwa asubuhi, anaamsha sikio langu kusikiliza kama mtu anayefundishwa. Isaya anaeleza hivi na anasisitiza juu ya kuamka asubuhi, kwamba kila asubuhi Mungu anamfunulia mafunulio mapya. Lakini maneno yale ambayo anayasoma yanaenda kumtia mtu nguvu, yanaenda kumtia mtu moyo. Yale maelezo anayoyasikia kutoka kwa Mungu yanaenda kumsaidia mtu fulani aweze kurejeshwa kutoka katika msongo alionao, kutoka katika changamoto alionayo. Kwa hiyo kwa kusoma Biblia kwanza, tunajua nini ambacho Mungu anatuhitaji tukifanye katika siku hiyo husika. Lakini jambo la pili, anatufundisha nini tuweze tukawaambia watu wengine waweze kuwa na amani katika siku hiyo husika. Kwa hiyo kujifunza Biblia ni muhimu sana, na zaidi ya kujifunza Biblia, kushare na watu wengine ni zaidi, kwa sababu hauwezi jua ni nani ambaye ataponywa kwa kile ambacho utakuwa umemfunulia. Lakini faida zaidi ya kujifunza Biblia, wewe unapoisoma mwenyewe unaweza ukaipata katika kitabu cha Zaburi 119 fungu la 103 imeandikwa, jinsi maneno yako yalivyo matamu kwa ladha yangu, tamu kuliko asali kwa kinywa changu.
Maneno ya Mungu ni matamu, yanaiburudisha nafsi. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu utaneemeka kwa sababu nafsi yako itaburudika kutokana na kile ambacho unakipata kutoka katika neno la Mungu ulilojifunza. Hapa ninapoenda kumaliza, nahitaji nikusomee nukuu moja kutoka katika kitabu cha Ellen G. White, Lift Him Up, April 7. Imeandikwa, usomaji tu wa neno hautatimiza matokeo yaliyoundwa na mbingu. Lazima ichunguzwe na kuthaminiwa moyoni. Ujuzi wa Mungu haupatikani bila juhudi za akili. Tunapaswa kujifunza Biblia kwa bidii, tukimwomba Mungu msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa neno lake. Tunapaswa kuchukua mstari mmoja na kuzingatia akili juu ya kazi na kuhakikisha wazo ambalo Mungu anatuwekea katika mstari huo. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. Wale wanaopokea na kufikiria neno hili wakilifanya kuwa sehemu ya kila tendo la kila sifa ya tabia, watakuwa wenye nguvu katika nguvu ya Mungu. Inatoa nguvu isiyoweza kufa kwa roho, ikikamilisha uzoefu na kuleta furaha ambazo zitadumu milele. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu anatuhitaji tujifunze zaidi kuhusu yeye, tujifunze zaidi kumuhusu yeye kupitia neno lake, na ukweli wote na siri zote ameziweka katika neno lake takatifu, yani Biblia. Je, utajitoa kikamilifu leo kuungana pamoja na Roho wa Mungu ili uweze kujifunza na kumfahamu Mungu zaidi juu ya kile ambacho anahitaji kukufundisha kila siku? Ikiwa hivyo, ungana nami katika ombi hili. Baba yetu mtakatifu, tumefahamu ya kwamba kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukipuuzia kujifunza Biblia, na tunahitaji sasa kuanza vizuri kwa nguvu yote kujifunza Biblia kwa moyo wetu wote. Tuwezeshe tufahamu, tuwezeshe tuielewe, tuwezeshe tujue nini ambacho unatuhitaji tujifunze kila siku, katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada, niendelee kukusii, yani kukuhimiza uwe mwinjilisti wa kidijitali, yani ushiriki video hizi na watu wengine, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike, na kama una comment yoyote shiriki pamoja nasi tuweze kujifunza. Mungu akubariki na karibu tena katika Tossy TV Network. Asante.